Kwa kadri unavyofahamu hutahukumiwa. Ila usianze kujisahaulisha kwamba nafikiri nisahau hili. No. Usisahaulishe yale ambayo sinsi yale kabisa kutoka moyoni umesahau. Mungu anajua hilo. Anza na yale unayokumbuka. Ila mishahara yenyewe hiyo hutasahau kwa sababu kuna pay slip na unaweza kwenda tafuta ofisini, zirudishe hizo zaka hizo taratibu. Wanaiba huko kanisani kwetu huko Mzizima, kanisani kwetu huko Silindi, kanisani kwetu huko Songea, si kanisani kwetu. Hiyo sio shughuli yako. It is none of your business. Wacha waibe, Mungu atawahukumu. Wewe rudisha zaka, laana Mungu sikupige. Na zaka haitumiwi wakati wa msiba, wakati wa magonjwa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 12 na kuendelea. Ile naona nifungue nise nikawa mislead watu. Alafu nikaandikiwa dhambi mbinguni kwamba nilimislead watu. I don't want that. Kumbukumbu la Torati sura ya 26, nitarekebisha kama sio yenyewe. Kumbukumbu la Torati. Ya, niko sawa sawa. Kumbukumbu la Torati sura ya 26. Sasa utakapokwisha kutoa zaka na katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu ambao ndio mwaka wa kutoa zaka, hiyo ni ya pili, zaka ya pili, sadaka ya pili hiyo. I mean zaka ya pili. Umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Nao sema mbele za Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimempa Mlawi na mgeni, halafu na mwingine niliyempa ni yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako ulionihusia yote. Sikukosa maagizo yako yote, wala sikuyasahau. Katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga. Mimi matanga najua kwa ni kifo, kwenye msiba. Uweze ukachukua zaka ukaipeleka kwenye huduma za msiba, hakuna. Hakuna. Na kwamba wala sikutoa kwa ajili ya wafu katika vitu hivyo. Sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza, nimefanya yote kama ulivyoniamuru. Uweze ukachukua zaka kwenda kununua sanduku la kwa ajili ya kusikia mtu au sanda namna gani? Wacha aende tu hivyo hivyo. Kwanza kuzika sanduku kwa ajili ya sanduku la nini? Ni udongo, wacha udongo urudi kwenye udongo ulikotoka. Anasema uangalie kutoka makazi yako matakatifu mbinguni, uwabarikie watu wako Israeli na nchi uliotupa kama ulivyowaapia baba zetu, nchi milikayo maziwa na asali. Maziwa na asali ni kwa prosperity, nchi ya mafanikio kwa lugha nyingine. Tunaomba baraka kwa Mwenyezi Mungu baada ya kwamba tumerusha zaka zake kwa uaminifu. Ndio naomba baraka. Usitumie kwa kutibu magonjwa. Kama kuna mtu nyumbani anaumwa, kama ni mtoto anaumwa, ni mke anaumwa, ni baba anaumwa, amezidiwa kabisa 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 kabisa, na unaikwaje? Wacha afe kwa amani katika Kristo Yesu, wakati zaka nayo inakwenda ghalani kwa Bwana kwa amani. Naona inaweza kuwa ni kitu kigumu wakati mwingine. Sasa narudi kwenye sehemu nyingine ya pili, na nitapenda niongee taratibu sana, nisiongee haraka maana inaweza kuleta shida. Niwaambie kwamba sehemu nne za ibada, ya kwanza kwa nimezungumza habari ya matoleo, nimezungumza habari ya neno, nimezungumza habari ya nyimbo, nimezungumza habari ya maombi. Hayo sikuzungumza kwa undani mengine, ila matoleo nimezungumza kwa undani. Leo hapa sasa hivi nataka niwaambie ibada ambayo ni nyeti tena takatifu mno, nyimbo. Nikisema nyimbo sio kwaya. Sio kwaya, sizungumzii kwaya, sio nyimbo za kwaya. Nyimbo tu kwa ujumla. Hizi ambazo tunaimba kanisani hapa, ile ni ibada takatifu na inapaswa iendeshwe kwa ubora na kwa umahiri wa hali ya juu sana. Na wakati mwingine tunaimba kiuzembe uzembe, na wakati mwingine tunaboronga boronga tu na kadhalika. Lakini ndani kuna wengine ni wataalamu, hatuwatumii, wamo. Na hata kama hatunao, tunaweza kuwaagiza kutoka mahali pengine waje watufundishe namna gani tuimbe nyimbo, na hasa za vitabuni hizi. Hasa kuna kitabu kikubwa na kidogo, tufundishwe.
Badala ya kuimba kwa kubahatisha tu. Kanisa ambalo niko nasali zamani kabla sijabatizwa kwenye SDA, ilikuwa si rahisi, na walikuwa naimba vizuri kweli, na wale wanapiga biti vizuri kweli wazee, na naimba kwa lugha ya kienyeji ya Kinyakyusa safi. Ila sasa hivi nakiri wazi kwamba niporudi huko tena wameharibikiwa kuliko tulivyo tena. Afadhali ni bora kidogo, wameharibikiwa kabisa. Walikuwa naimba kwa Kinyakyusa, sasa wanaimba kwa Kiswahili, Kiswahili hawajui. Wengine wanatikisa midomo tu, walio wengi. Nyimbo kanisani, viongozi wa nyimbo wote ama church choristers mnaimbisha hapa kanisani, kama hujui wamekuweka, achia. Achia kwa jamani, mimi sijui. Nenda Tasubo kajifunze kwa hela ya kanisa la Mzizima, kwa sababu unakuja kufundisha kuimbisha Mzizima. Ni miezi mitatu tu hapo tu, kutena kwa intervals, na wanakupatia cheti ukajifunze na ile do re mi fa sol la ti la so fa mi re do, ukazifunze hizo. Wakati mwingine mnatupigia key ambayo tunashangaa, umepiga key ya juu kabisa, wengine tunavuta hapo, utafiki ni kuko na chinjwa, kwa sababu hujui pale zile zina key yake. Ukiangalia kitabu cha muziki zina key yake pale kwamba hii key yake ni hii, do ni hii, lakini mnapiga tu. Kwa sababu gani? Si umechagua kiongozi wa nyimbo za kanisani siku ya Sabato? Na kupiga biti zetu tunapiga biti zile za nani zile za, yani mtu ayupo hapo mbele na huwa mimi nashangaa nikifika wakati mwingine nasimama tu naangalia kanisani hapo, tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Sasa naangalia, je, kuna inzi hapa? Nakuta kinzi hawapo. Anafukuza inzi, tupe. Unafukuza inzi, uimbisho unafukuza, tupe moto wa uhai. Inzi hawapo. Si uende ukajifunza angalau kusaidia angalau. Hata mimi ungekuja ningesema wewe njoo fanya tu. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wewe unakuja kutufukuzia inzi hapa kweli? Watu wana heshima zao hapa. Ninawaombeni kanisa la Mzizima. Sidhani kama kanisa la Mzizima linaweza kushindwa hata milioni 1 jamani, tafadhali sana. Kama hamna mtu mwimbishaji wa kanisa na mtaalamu, mpelekeni Tasuba jamani, au la mpeleke kwenye chuo cha polisi Moshi, watamfundisha kule, kwa sababu muziki, uimbishaji wote, hiyo ni taaluma. Haina dini kwamba dini hii, ni maneno ndio yatakuwa ya dini, lakini ni kama hesabu. 2 mara 2 ni 4. Kwa Sabato 4, Waislamu 4, Lutherani 4, Katoliki 4. Na utaalamu wa nyimbo ni hivyo hivyo, hizo note nizo vyote hivi. Ni hivyo, ziko za dini. Watu kienda kwa chuo cha polisi kule watakwambia huu wa dini, huu wa kishenzi. Watakwambia tu. Na mchungaji Ilila alikuwa anasomea chuo cha polisi Iringa na kule nani Moshi. Mchungaji Ilila alikuwa anafundisha vizuri, kwa anaandikisha vizuri sana. Tuko kwenye mikutano nilikuwa nasikia kwamba tuko kwenye ibada. Mchungaji Ilila anaimbisha kutoka chuo cha polisi Moshi. Vivyo hivyo hata vyombo hivi navyo hivi hapa vinasomewa. Vinasomewa. Ninyi mlioko kwenye YouTube ninyi hapa mnaonisikiza mbali, kuna kwamba hizi keyboard, na maana kisa vyombo hivi hamjui. Nazungumzia hizi keyboard hizi hapa zinasomewa, unakwenda kusoma, unachukua certificate au diploma au degree, hii hapa inasomewa hii hapa kwenye chuo, structured education.
Na kwa kawaida unstructured haipo kwa hii, ni ngumu sana unstructured. Unaweza labda mtu akanania akakufundisha sawa, lakini structured au formal unaweza kujifunza vitu hivi hapa. Halafu kaja kanisani ukapiga kinanda. Huyu amepiga kile, kuna wimbo huu wa 107 anaupiga. Unaona kwamba safi. Safi kabisa. Hakuna takataka zinatokea mule. Na nawaambie ni malaika wanakuwepo hapa. They are here. Mimi naamini anachokisema kwenye maandiko anasema ni kweli. Napiga vizuri, lakini unashangaa wengine anapiga wimbo wa 107 anaweka na vile vikolezo vile. Kilia, kuna rege hapo, ipo rege hapo. Kwenye kinanda ipo rege juu hapo. Ipo rege? Ah, zinaandikwa juu, hiyo haijaandikwa. Ah, basi kuna zile samba, rege, jazi, hizo haijaandikwa hiyo. Ah, hiyo inaweza kuwa ngumu sana kwa wale wengine. Hiyo hapo nayo haijaandikwa. Sasa zile ndizo ambazo tatizo. Zile zaandikwa pale juu samba, rege, jazi, twist na kadhalika, ndio tatizo hizo. Wanasema wanabonyeza ta ta chikiche ta chikiche chikiche che che twende kwa Yesu mi chikiche chikiche che. Huo ndio unajisi. Ukiondoa hizo utajua kwamba huyu ni mtaalamu. Sasa yule pale ni mtaalamu bana, anapiga yeye anaweka vidole vyake kabisa chap chap chap. Na wengine hata angalia, anaweza kupiga anapiga lakini angalii huko. Lakini wenzetu wale wa Mwisenge Majita Musoma amesombea kwenye mti pale. Au Abuasi au si Wakiera huko, unaweka vitu vya, wanasema ni accompaniment mchungaji, ni accompaniment. Hakuna. Kwa sababu hata mbwa naye akagusa na mguu wake kocho chekeche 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 inaanza vile vile. Kilia wasaidiage wengine ambao hawezi kusaidiwa. Sasa habari ya uimbaji haikuanza na mwanadamu. Narudia, habari ya uimbaji haikuanza na mwanadamu. Uimbaji huanzia mbinguni. Uimbaji huanzia mbinguni. Mjue hilo. Nani ambaye alianzisha uimbaji mwenyewe? Sema karama ya uimbaji bila shaka ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Maandiko matakatifu hutoa maelezo kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Sefania 3:17. Atakufurahia kwa kuimba. Kwa hiyo karama ya uimbaji inaanza na Mungu mwenyewe. Na kama unafuatilia vizuri, Yesu Kristo alikuwa ni kiongozi wa kwaya ile ya watu 12, yeye wa 13 walikuwa naimba. Siku ya mwisho kabisa wameshamaliza ile meza ya Bwana ile pale, anasema wakaimba wakaondoka katika mlima wa Mizeituni. Kristo mwenyewe alikuwa naimba. Na ukisoma Desire of Ages sasa kwamba ile mitaa ya Nazareti ilikuwa imepambwa na nyimbo zake, zika nyimbo zake anaimba, anatembea mitaani anaimba, anafanya kazi anaimba. Anasema nyimbo zake ambazo alikuwa anaimba tu, yuko peke yake anaimba, nyimbo anazoimba akiwa peke yake mitaani humo zilikuwa faraja kwa wengine. Na actually watu wengine wanasema kwamba walikuwa wanajiunga kuimba naye automatically bila kutegemea, wanajiunga. Na mimi nimelifanyia kazi, nikasema ngoja nione. Mke wangu wanao ambao wafahamu alikuwa bahati mbaya alipoza. Alipopoza Mungu alikuwa flat kabisa, alilala kabisa, hana kitu. Yaani nikimwacha hapo nisipokwenda kumchukua basi atafia hapo hapo. Lakini ikabidi nilikasirika kiasi fulani. Basi Mungu akamuinua. Sasa anatembea. Anatembea lakini kwa kuchechemea. Anaweza kutembea hata kilomita 2-3, alafu anarudi tena hivi. Hivyo hivyo taratibu. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa mimi naenda sokoni. Kwa hiyo mimi ndio kwenda sokoni.
Hata sasa hivi wanaenda sokoni, kwa sababu mimi naendesha gari, hawezi kuendesha gari, naenda sokoni. Sasa pale Mbeya mjini pale nikasema, nikienda sokoni nilikuwa najiimbia nyimbo zangu za Wanyakyusa wale wapo Wanyakyusa wengi sana pale sokoni. Nikifika tu ngopa sio mbele kwangu ogo ambeli lontwa ngopa sio mbele kwangu ogo ambeli lontwa bobi kombe kaone. Sasa nikisha kwanza ngopa sio mbele kwangu, tayari wanawake wanauza pale, nao ameniunga tayari. Mwisho akanizoea akasema, mchungaji wa Sabato huyu hapa. Kila sababu mchungaji, sasa si ungenunua na mimi kwangu leo. Huko uliko nakouza, imba nyimbo, usione haya, imba nyimbo. Sasa ilifika mahali ambapo nikawa nimechanganyikiwa. Hata nikwenda pale TRA pale gopa sio mbele wangu kwenye ofisi ya watu. Nikaja kumbe niko kwenye ofisi ya watu, basi naanza kujiheshimu sasa hapo. Kwa hiyo Kristo alikuwa mwimbaji, na ndio huyo anadai sasa kwamba ameweka kama blanket, anasema kwamba wamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Kwenye ibada yetu ni lazima kichwa kionekane na tuwe tunaimba nyimbo ambazo zimejengwa kwenye neno la Mungu, tunafuata neno la Mungu kabisa. Sasa nitapita kidogo, mafungu mengine sitayasoma, ni mengi sana. Ninakiri hii vitabu nilikuwa navyo vinane tu, najua vingine vimeenda, vimebakia vitatu tu. Kwa hiyo msio kasema kwamba vitabu vingine, nakiri sinavyo, nilikuwa navyo vinane tu. Kuna mtu mmoja alikuja akachukua vitabu 50 akaenda navyo. Baadaye nikamuuliza, hivi vitabu unapeleka wapi? Akasema mimi napeleka kwa watu ambao sio wa Sabato kule, watu wa Jumapili wasome huko. Basi bwana akaondoka navyo, akaenda navyo. Sasa. Kwa hiyo sinavyo vingi watu wa Mungu, sio kwamba labda viko, sinavyo vingi. Na mimi niambia vingine visimeenda huko sijui, na kama mengine naenda sintafanyia, lakini nitatunza kimoja kwa ajili ya kufundishia. Sasa ukienda katika kitabu cha Isaya ambacho mmekoti vizuri hapa, Isaya sura ya 6 na mstari wa 8. Ni mtume nani naye nani atakaye kwenda, si ndio? Anasema nikasema mimi nitume hapa mimi. Isaya. Isaya nabii mwana wa Amosi, na baba yake Amosi anatajwa kwenye kitabu cha mtoto wake tu. Aliitwa kuwa nabii akiwa bado ni kijana, hajaoa. Lakini baadaye alioa na mke wake alikuwa nabii. Kwa hiyo wote ndani ya nyumba, Bwana asema, Bwana asema. Wote walikuwa manabii, yeye na mke wake. Jambo ambalo mimi ningependa na inapendeza. Huyu kijana aliitwa wakati taifa limeharibikiwa kabisa. Uzinzi kiwango cha juu, mauaji kiwango cha juu, uwizi kiwango cha juu, rushwa kiwango cha juu, ufisadi kiwango cha juu, kila kitu kiwango cha juu. Na tena kitu cha ajabu ni kwamba mpaka makuhani, kuzini kwenda kwa mbele, kuiba kwenda kwa mbele, ufisadi kwenda kwa mbele, mpaka makuhani na watawala na waliharibikiwa wote. Sasa Mungu akamwita kwamba aende apeleke ujumbe wake wa maonyo kwa watu wao. Akasema, la, niende hii kweli, niende katika kitabu cha, utasoma kitabu cha Prophets and the Kings, ile Isaiah, kuna ile Isaiah utaikuta humo bila shaka. Akaona shida, akasita, lakini akaondoka wakati fulani, akaenda kule hekaluni, akasimama kwenye balcony nje tu hapo hapo tu, akasimama hapo, wako watu ndani humo, akaanza kujiuliza, niingie nikaseme au maisha yangu yataondoka hapo? Niingie? Anajiuliza hapo. Na bahati mbaya tena kweli baadaye aliuawa kwa kukatwa na msumeno katikati ya tumbo lake. Alikatwa. Wanadamu sio one, wanaomkata sio Warumi, ni Waisraeli wenyewe hao hao walimkata kwa msumeno kwenye tumbo lake. Usiogope watu wa nje, ogopa ndani ya kanisa. Hao ndio hatari humu ndani, ni hatari sana hapo. Sasa akiwa hapo, akaenda karibu na nguzo hivi, akasimama hivi, Aliposimama hapo ana sita kuingia ndani kwenda kupeleka ukweli ujumbe huo. Anaona ngumu. Akapewa maono hapo hapo. Ndio maono huyo akachukuliwa. Akaona patakatifu, patakatifu, ambapo yeye alikuwa sio mtoto wa kuhani. Kwa hiyo habari hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kuona kwamba patakatifu pa patakatifu akoje. Ila Yeremia yeye ilikuwa ni kawaida kwa sababu yeye alikuwa ni kuhani, mtoto wa kuhani. Kwa hiyo alikuwa na shida. Sasa alipopelekwa, akapelekwa juu kabisa tena, juu kabisa. Sasa alipopelekwa kule juu, akaona kwenye kiti cha enzi kile pale kuna maserafi wanne. Hili neno serafi, singular ni serafi, plural ni seraphim. Serafi sio neno la Kiswahili wala la Kiingereza, ni neno la Kiebrania. Serafi maana yake ni anayewaka, anayeng'aa. Ukienda kwenye plural maserafi ni kwamba wanaowaka, wanaong'aa. Akawaona wale maserafi ni malaika hao, ni malaika hao ambao wamekizunguka kiti cha enzi kutoka milele mpaka milele. Mungu kiti cha enzi yuko katikati pale yeye. Huku mmoja yuko na huku mmoja yuko na huku mmoja yuko, mmoja yuko. Walionwa na Isaya, walionwa na Ezekieli, wakaonwa na Yohana. Yohana katika sura ya 4 kama sikosei ya Ufunuo. Alipoangalia akaona wao maserafi hao au malaika hao wana mbawa sita, wakati wengine malaika wa kawaida ni mbawa mbili tu, wao ni sita. Jamani, mimi mwenyewe nimeandika hiyo, kwa hiyo nazungumzia tu. Kwa sababu nimeandika hiyo, sio lazima nisome sana. Na nimekoti kwenye Biblia huko sana. Akaangalia wana mbawa sita, akaona kwa mbawa zao mbili za kwanza wanafunika nyuso zao hizi. Kwa hiyo wakiwa kwenye kiti cha enzi pale wamefunika mbawa zao from eternity to eternity. Wamefunika mbawa na nyuso zao kwa mbawa hivi. Lakini kwa mbawa mbili wanaruka. Na kwa mbawa zingine mbili zilizobakia wanafunika miguu yao. Na wao wana wimbo mmoja tu wa kibwagizo, ni kibwagizo mmoja tu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Ndio wimbo wao, from eternity to eternity. Unaweza ukasema ya kwamba sasa is monotonous. Kwa nini imerudia rudia, imerudia rudia hii too much? Hii sasa imechosha hii. Nikafuatilia kwa nini hawa wanarudia wimbo huo huo, nikafuatilia. Kumbe wanaporudia hicho kibwagizo hicho, wanapomaliza tu wanamuelea Mungu, wanapomaliza wanamuelea Mungu tena, wanapomaliza na hawawezi kumuelewa. Kwa hiyo wataimba milele hicho hicho, maana huwezi kumaliza Mungu, huwezi. Huwezi. Sisi wakati mwingine kama kwaya ikarudia wimbo, ikarudia, ikarudia, si jamani hamna nyimbo zingine? Wakati wimbo huu wenyewe hamjauelewa una maana gani? Sasa kwa nini wanafunika nyuso zao kwa mbao? Nikafuatia sasa, wanafunika nyuso zao kwa mbawa zile mbili hizi kuonyesha heshima, kicho na adabu mbele za Mungu. Hata miguu yao nayo wanafunika kuonyesha heshima, kicho na adabu mbele za Mwenyezi Mungu. Na sio hao tu, niwaambia siku sini juzi kwamba hata malaika hao wengine wenye mbawa mbili tu, mbawa mbili, wanapokaribia kwenye kiti cha enzi nao wanarudisha mbawa zao kap mbele hapa, wanasogea kiti cha enzi, wamefunika mbawa zao. Hawaendi majestically kwamba tunakwenda mbele ya kiti cha enzi, mtakatifu Mungu wa mbinguni ndio huyo hapo tumwimbie. No. Hawafanyi hivyo. They don't do that. Hayo mambo yako duniani huku na huku tumechafuliwa na dhambi. Bado hatujaona utukufu wa Mungu. Ninawaambieni kabisa kwamba kama ingetokea, yani acha hata Mungu mwenyewe, Gabrieli mwenyewe tu aje, adondoke hapa, aje na utukufu wote ulivyo bila kuchukua umbile la kibinadamu tu, wote kwisha.
Tumekwisha. Kama serafi mmoja yule tu akija tumekwisha. Maana wanang'aa kwa sababu wamekopi utukufu wa Mungu from eternity to eternity, wapo tu wamekopi utukufu wa Mungu, wanawaka. Lakini pia hata sisi pamoja tuko katika dunia ya dhambi, kama ni mtu wa maombi sana, utakopi utukufu wa Mungu. Usoni kwetu kutakuwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kasome katika Patriarchs and the Prophet, kuna chapter imeandikwa Seth and Enoch. Kaisome hiyo, Seth and Enoch. Anasema Henoko kwa sababu alikuwa mtu wa maombi kweli, na akizidiwa alikuwa anakwenda porini kule sehemu za upweke, ataomba huko, ataomba kweli. Akitoka huko, anapopita kwenye mitaa, watu wasio mcha Mungu walikuwa wanajua kwamba Henoko ametoka kwenye maombi. Walikuwa wanajua kwa sababu uso wake huu kulikuwa na utukufu unacheza hapo. Utukufu unacheza kwenye uso wake. Lakini si kwa sababu maombi hatunayo, Biblia ndio kuisoma hatuna, tuna mawazo yetu ya kwetu. Dini yetu inaongozwa na mawazo yetu na akili zetu. Usoni huku vinavyosomwa huku ni vya ajabu. Kuna soma ufisadi, uzinzi, ushirikina, uchawi, ugomvi. Na ndio maana tunazeeka, utakuta tayari uso umekuja namna hii, maana mambo yetu ni ajabu. Hatuna maombi, lakini inawezekana kitu kama hicho na sikutokea. Wanapofunika miguu yao ile inaonyesha heshima, kicho na adabu mbele za Mungu. Akina mama, njooni kanisani kumwabudu Mungu hapa na kuimba mbele zake hizo nyimbo za vitabuni mkiwa na mavazi yenye heshima. Yanaonyesha kabisa kwamba huyu mama anamcha Mungu huyu. Vile vinguo vile mnavyokuja navyo wengine wanavyokuja na makanisa, sizungumzi ni hapa tu, wako kwenye YouTube najua huko. Vile vinguo vile kimekaa chini ya makalio hapa, kosa adabu mbele za Mungu. Halafu nakuja kusimama mbele hapa, mapaja yote hapa yamekaa yamenona hapa mbele hapa, na usima mbele ya wanaume ili iwe nini? Vaa nguo ndefu. Kuna hii kwaya hii hapa wamevaa magauni, nafikiri ni uniform ya kwaya. Huwa naona hapa kabisa. Ukivaa hiyo hapa uweze kumwabudu Mungu namna hiyo. Mpaka ukavae vinguo vya ambavyo vinaleta maswali kwa watu. Watu wanaanza badala ya kumwimbia Mungu, wewe umesimama hapo mbele nao unaimba na kaza mwendo, na wanaume nao wako nyuma yako, na kaza mwendo mbinguni jamani, kila siku mwendo na kaza mwendo mbinguni. Ameanza kuchanganyikiwa kwa sababu ya mapaja yako ya kipumbavu hayo. Vaa nguo za heshima na sio transparent. Na zile zingine unakuta zimebana kabisa, imebana. Halafu huku ile nguo ya ndani nayo imejichora kulingana na makali, imejichora namna hiyo. Halafu nakuja, jamani, tunaomba kwaya iende kuimba pale, fika juu, fika juu, nimejibana mle, unakuja hapa, fika juu. Na unasimama kwa utaalamu kabisa kwamba waone michoro hapa, pumbavu wewe. Umjui Mungu. Sasa sina na Biblia hapa, maana ninaona shida kusoma kila wakati hapa. I don't want. Nani atanisaidia kusoma hapa? Nani atanisaidia sijui. Mmoja alisomee. Kuna sasa dini nyingine ilikuja. Iko kwa wenzetu hapa haipo. Tulitaka tuwe nayo lakini kidogo nafikiri ilikemewa, sasa haipo. Kucheza. Simesikie? Zamani tukuonyesha disco la Yesu. Sasa kucheza. Kanisani wanacheza. Msifikiri ni kwaya tu, wanacheza hata kanisani wanacheza.
Siku moja nilikuwa nimekuwa pale chuoni Arusha, nilikuwa nimekwenda kufundisha kwa muda mfupi tu, nilikuwa nafundisha Hebrew. Nilikwenda kwa wakati wa sama, waliniomba nikafundishe Hebrew, nikaenda pale kufundisha. Sasa siku ya Jumapili nimepumzika, nikasema ngoja niondoke, nikatoka nikaenda Ngongongare, nikaenda juu kabisa kule kwenye kanisa moja la wenzetu wa Jumapili. Nilikwenda kikawaida tu kama raia ambaye hana nyuma wala hana mbele, nina kanda mbili tu. La, jamani, nilipoingia hapo ile muziki ulikuwa unadundwa hapo kwenye holi kabisa ambako masantura ngoma ya mpwita inapigwa. Nikaona nilipoingia nikakaa nyuma pale. Wanacheza kuzunguka mle ndani ya kanisa pale. Jamani, watu wanajua kukatika. Unafikiri hana mfupa. Viuno nikaona wakina mama viuno hivi. Hakina mfupa kabisa. Na mchungaji naye pale na anakitambaa na anajipangusa na jasho na anakatika kweli. Na wanakatika hasa. Makalio chikichi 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 chikichi. Kasema kuna Mungu kweli hapa? Sasa wakanishangaa maana nimekaa peke yangu pale, ndio nimekaa. Wengine wote wanacheza, mimi nimekaa. Nikaona wananiangalia, nikasema hapa wasi akasema kwamba wewe njoo ndio ufanye nini ucheze. Nikatoka fiu mbio kucheza. Wanasema ni biblical. Dance ile ni biblical. Wanasema hivyo. Is it really biblical? Soma kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 22 na wa 21, 20, 21, 22. Hebu moja nisomee hapo. Aliye na Biblia. Wale wenye mic kama nisoma saidia au la njoo nisomee hapa hapa. Mimi sisomi. Ha? Haya njoo bwana. Chukua hii. Tena ungelikuwa na kiti wasomaji wakati mwingine nitakuja kuambia labda kesho kaa hapo. Siwezi mimi kila wakati mimi nasoma, mimi naeleza. Nimeajiriwa kwa ajili ya kusoma fungu ya Biblia. Kutoka 15 mstari wa 20, 21, 22. Nisomee nione hapo. Nitalisahisha kama nimerekodi vibaya. Tumia ya kwangu hii ina shida.
20 na 21 anasema, na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza.
Manini?
Wenye matari na kucheza.
Sawa sawa, sio matawi. Ndio.
Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. 22 anasema Musa akaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji.
Walipovuka ile bahari ya Shamu kwa muujiza wa ajabu, Miriam dadake na Musa sasa wakachukua tari akaondoka. Wanawake nao wakachukua matari nao wakaondoka nyuma yake, wakacheza. Simesikia pale? Wakacheza. Nataka uelewe kwamba Biblia ina lugha mbili tu za ambazo zinaandikiwa, lugha mbili tu, Agano la Kale Hebrew, Agano Jipya Greek. Sisi wachungaji tunabishana huko, tukifika kwenye Greek na Hebrew tunanyamaza. Hiyo haijalishi awe wa Lutherani, wa Katoliki, wa nani, wote hawa hapo, tukifika kwenye Greek na Hebrew tunakubaliana tu, haina neno. Hatubishi pale. Kuna makanisa fulani ambayo mimi usinetee wachungaji wao kuja kubishana nao hapa, mimi si hawana kitu wale. Ambao yani anaanza tu Paulo na si hi, hi, hi. Kesho mchungaji huyu usinetee mimi hapa. Niletee graduate kutoka Lutheran, Moravian, Baptist, Anglikana, Catholic graduate, tutaongea intelligently, sio kimsisimuko. Sasa wewe Paulo na Sila, msimuko huo. Sasa uchungaji au hivyo, theology haiendi na msimuko. Inaenda na kulizo, ni mtu kabisa anasoma, naeleza na kadhalika. Sasa ujue kwamba Agano la Kale ni Hebrew, Agano Jipya ni Greek. Sasa hizi lugha zingine zote zina tafsiri kutoka kule.
Kiingereza inatafsiri kutoka kule na lakini na sio ngine tafsiri kutoka Kiingereza na kadhalika. Zote lakini zinatokea kule. Sasa katika kutafsiri wakati mwingine neno ziko na maana mbili au tatu, mtu akachanganya akapeleka nani neno ambayo sio mahali, tafsiri ambayo sio yenyewe, mahali ambayo sio penyewe. Kwa mfano ningesema hivi, mimi naongea Kiswahili, mwingine anatafsiri kwa Kiingereza. Anasema kwamba mimi sasa bwana, nimemuona Muhindi anakula Muhindi. Si ndiye? Nimemuona Muhindi anakula Muhindi. Sasa huyu anatafsiri kwa Kiingereza sema I have seen an Indian eating an Indian. Kwani sitafsiri vizuri hapo? Eh? Si ni sawa? Lakini kwenye maana halisi ndivyo ilivyo, kwenye muktadha wake ndio hiyo kweli hiyo. Eh? Sasa nimemuona Muhindi anakula Muhindi. I have seen an Indian eating an Indian. Kumbe sio kwamba bwana mimi I have seen an Indian eating maize. Si ndio inakuja hiyo? Sasa ndivyo ilivyo. Kuna zingine zimeteleza kidogo tafsiri zake kwenye Agano Jipya, la Agano hilo zimeteleza kidogo. Pastor Laso yuko Marekani. Aliniandika siku moja kwamba bwana, kuna wenzako Scotland, nataka niwaunganishe pamoja hapo. Naomba kuna tafsiri kwenye nani, kwenye Agano la Kale kwenye Kiswahili kutafsiri vizuri, mziweke vizuri na wenzako tafsiri hizo. Nikasema Laso, nimebanwa, najua nataka umakini kabisa kama mtasaidiana. Nilishindwa, nilikuwa too busy na mambo ya administration. Nikasema hapa itakuwa shida. Itakuwa shida. Halafu kuna mwingine anasema kwamba kuna mwingine aitafsiri hivi kutoka Kiingereza kuingia Kiswahili. Jamaa akasimama na kuhubiri sasa kwamba when I was 16 years old. Mtafsiri akasema kwamba wakati nilipokuwa na masikio 16. Akaendelea mhubiri, maana hajui Kiswahili. I went to Johannesburg to preach the gospel. Nilikwenda katika mfuko wa Yohana kuhubiri Injili. Ndio shida ya vitu kutafsiri. Sasa hili pale sasa kwamba Miriam akachukua tari akaanza kucheza. No, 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 no. Haina maana hiyo. Ukienda kwenye ile Biblia ya Kiebrania yenyewe sio kwamba walikuwa wana mihola. Wakaanza kumihola. Translation ya neno mihola maana yake ni marching in a circle. Kwa hiyo walikuwa wanatembea wanaimba na sifu Mungu kwa kuwaokoa wakiwa katika seko, wanazunguka, huku wanaimba, wanatembea hivyo, marching in a circle, ndio mihola hiyo hapo. Sasa huyu akasema kwamba wakaanza kucheza. No, they were not dancing at all. They were marching in a circle. Tena nikiangalia lexicon, Hebrew lexicon inasema kwamba ni kama vile kutembea kama maaskari wanavyotembea. Sasa maaskari wanapotembea mbele ya kiongozi wao, they don't dance, they march. Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Hawaendi kwamba wanacheza kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Rais atawachukulia hatua hao, pumbavu kabisa hao. Na nashangaa wakati mwingine nao kwenye harusi huko, kwenye sherehe za harusi tunakwenda kujifunza kumachi. Sasa mimi nikauliza, unajifunza kumachi kweli? Si ulijifunza kama mtoto mdogo? Ha. Siku moja nikaenda nikasema wanakojifunza kumachi nikaangalie. Na matron yuko hapo naye pia. Wameweka nani lao hapo. Ten te ti te te. Ten te ti te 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 te. Nipo naangalia wanajifunza kufanya nini? Kumachi. Sasa nikashangaa wanaanza te te ti te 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 ti te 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 ti te te ti te te ti le te ti le te ti le te ti le te. Ala, you are not marching, you are dancing, you people. Wewe unapomachi kwenda sokoni Umeshika kikapu chako unakwenda sokoni, unakwenda namna hii. Unakwenda wapi? Naenda sokoni kununua mboga. Unakwenda namna hiyo. Yaani vitu vingine tunafanya vitu vya ajabu. Unashindwa hata kuelewa akili za watu wa Mungu hao. Na ndio maana nasema mimi ninapofunga ndoa sio lazima te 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 nyimbo za vitabuni tu, na una machi kama mtu mwenye akili. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atuonya tu. Najua mnacheka, hamkubaliani na hii. Sio kwamba sijui, najua. Hiyo ndio matching. Ndio matching hiyo. Kwa hiyo pale Miriam, she was not dancing. They were not dancing. They were marching in a circle. Walikuwa na mihola. Neno la Kiebrania walikuwa na mihola. Inayo Biblia, nazo lexicon, Hebrew lexicon, nayo Hebrew Greek lexicon nazo nyumbani kwangu kule, na kamusi zao nazo, na Biblia zao zinazo hizo. Ukitaka tuje tuangalie kule ukasome hapo. Uone vituko unafanya kanisani. Kama kitu ukielewi, uliza. Ujinga sio, there's no excuse for ignorance. Hakuna udhuru kwa ujinga. Hakuna udhuru. Sikujua ya kwamba ukinywa sumu nani hii dawa hii kumi inaweza kukuua. Shauri yako na ujinga wako na kufa. Twende. Kuna lingine. Kuna lingine liko katika kitabu cha Kutoka sura ya 32. Wakatengeneza ile nani, nitaeleza tu. Wakatengeneza ile ndama, basi watu wakala, si wakanywa, wakainuka wakacheza. Hiyo ni Kutoka 32. Wakacheza. Tena mwanzoni pale. So unaona walicheza. Kwanza ni waasi wale washazi. Lakini neno ile kucheza pale litumika pale, neno la Hebrew litumika pale ni sahaki. Sahaki kwenye vitabu humo nimeyafasiri yote hayo, usifike nimeyaweka humo. Sahaki maana yake dhihaki, kudharau, kupuuza. Nasema Musa mwenyewe huyu si amekufa mlimani huko, si turudi zetu kule Misri bwana. Hatuwezi kuishia tu hapa. Yeye mtu mwenyewe alikuwa ametoa kule, hatujui yuko wapi huko. Wakadhihaki mpango mzima wote wa ukombozi ule kwamba hakuna maana yote ya kutoka Misri kuja hapa. Walisahaki. Sio walikatika. Hata kama walikatika ilikuwa mashenzi. Ipo nyingine imo katika kitabu kile cha Samuel, nafikiri Samuel wa kwanza ile sura ya 6, kama sio Samuel wa kwanza au ya wa pili, mtachanganya, mtazipata huko. Sitaki kupoteza muda. Anasema Daudi alicheza mbele za Bwana. Si mna habari ile? Ndio maana sitaki hata kuhange bwana, mna habari. Alicheza mbele za Bwana. Kwa hiyo watu wasema kwamba cheza mbele za Bwana, cheza. Siku moja kule Magu kule, nikiwa bado kwa sasa conference, walikuja kwenye uwanja hapo. Wanacheza mbele za Bwana. Cheza. Teremka chini. Teremka. Teremka mcheze Yesu. Teremka mchezee Yesu. Kwa nikuta watu wanakatika wanamchezea Yesu, wanakwenda chini wanamchezea Yesu. Haya, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, mchezee Yesu. Cheza mbele za Bwana, cheza mbele za Bwana. Kaangalia anasema ujinga nao una gharama. Nikajiendea zangu. Hao ni wenzetu wale wa siku ile, si mnajua wale wenzetu wa baada ya Sabato. Daudi siku ile neno litumika pale, neno la Hebrew lilotumika pale kucheza, iliyosema licheza ni karari. Neno litumika pale ukienda kwenye Biblia ya ile ya Hebrew ni karari. Na karari maana yake ni kurukaruka, sio kukatika dansi, ni kurukaruka, ndio karari. Wakati huo ametoka kuchukua sanduku la Bwana kutoka kwenye nyumba ya Obed Edom. Na sasa Daudi yuko hapo na sanduku linaletwa kwa kule Jerusalem. Alikuwa anaruka ruka tu, anakwenda huko anaruka, anakwenda huko anaruka. Alikuwa hakatiki.
Anashangilia, anafurahi, anakwenda, anakimbia na anakwenda mpaka daivera ikaanguka, na yule mkewe mtoto wa Sauli akamdharau, akalaaniwa hapo hapo. Kwa hiyo hakukatika. Biblia ya ile New King James Version inatafsiri neno karari vizuri sana. Anatafsiri hivi. Zingine nasema he was dancing, zingine hizo. Lakini hii New King James Version inasema kwamba he was leaping and wailing. He was leaping and wailing. Yani alikuwa anaruka ruka na kuzunguka zunguka. Nikasema hii translation ndio yenyewe hii. Na translation mimi nikiwa na mashaka nazo mpaka niende nikaangalie kwenye kule mwanzoni kule kwenye lugha linasemaje. Kwa hiyo sasa watu watatetea kwamba kucheza dansi kanisani ni sawa. Daudi alicheza, Miriam alicheza. Pale nani katika kitabu cha Kutoka walicheza. No. Hii Biblia inapeleka watu motoni, inapeleka mbinguni. Hii hapa inakwambia sasa kwamba kwa kusema hivyo alitakasa vyakula vyote, si ndio? Kasi kula nyoka, chura, mbweha, manguruwe, kula yote hayo, si alitakasa vyakula vyote. Wakati neno lenyewe litumika pale, neno litumika pale la Kiyunani. Anasema kwa kusema hivyo alitakasa bromata. Alitakasa bromata kwenye Greek iko very specific. Alitakasa bromata. Bromata ni vyakula hivi vya mbegu vingi, vile cereals vyote hivi ndio vitakasa vyote hivi hapa. Na issue pale ni kula na mikono isiyonawiwa. Ndio issue pale. Sio chakula chenye mikono isiyonawiwa. Sasa kama ugali, kwani kula ugali na maharage lazima unawe? Si unanawa kwa sababu njaa haiko kuna. Wewe una njaa, umeumwa njaa siku 3 4, unasema unakwenda kunawa. Wewe unacheza wewe, unavamia tu. Ni ustaarabu kwa sababu huna njaa. Ndio sasa niletee maji ya kunawa na sabuni. Ucheza wewe. Unajua maana njaa kweli wewe? Sasa watu wanapochukua vitu literally wanaangamia. Kwa hiyo pale Daudi hakukatika dansi. He was leaping and whirling. Alikuwa ana karari. Ningetumia neno la moja la Kiebrania. Sasa inakuja nyingine ambayo nayo ina shida kubwa sana. Zaburi 150. Hiyo nitaisoma. Haya, chukueni Biblia yenu. Zaburi 150. 150, Zaburi ni ya mwisho kabisa. Tunaambiwa hivi. Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Vinakuja vyombo sasa. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliyo sana. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Vyote hapo ni vyombo vya muziki. Ila kucheza ndio imeingia hapo katika ule parallelism ile pale, inaonekana kitu cha ajabu pale kwamba kucheza, filimbi, kinubi, baragumu, vyote vinatumika kwenye katika kumsifu Mungu vinatumika. Sasa kusifuni Bwana kwa matari na kucheza. No, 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 no. Pale sema msifuni Bwana kwa matari na maholi. Sio kudansi, maholi. Maholi hii neno la Hebrew, ni Hebrew word. Maholi ni chombo cha muziki cha aina ya bomba. Sasa mwenzetu alipotafsiri pale akateleza akasema kucheza. Inawezekana ina maana yake nyingine huko, lakini hakuangalia context kwamba muktadha wake nini hapa. Hakuangalia hilo hapo. Kwa hiyo maholi ni chombo cha muziki. Kwa hiyo msifuni Bwana kwa waliniambia mahali fulani nimesahau. Sasa si zomari si ni kitu gani kinakuwa kama kitu kirefu hivi kama bomba hivi, sio filimbi ile. Kama vile vya zamani walivyoniambia, niko nafundisha ilikuwa ni Mwanza, sasa kwamba mimi sijui Kiswahili, nimesahau Kiswahili chake. Labda niandika sasa kama zamani walio mliosoma zamani tulikuwa tunakaguliwa asubuhi kabla ya kuingia darasani. Mliosoma zamani mnapiga kule kwa ngoma inapigwa na filimbi zinapigwa zile.
Peke peke ndom pepe ndom peke peke ndom pepe. Baba Papa alisema salini Jumapili wote, ni kasisi alisema salini Jumapili wote, ndom peke peke ndom pepe ndom. Mnakumbuka ni watu wa zamani hayo, si ndio? Mnakumbuke? Sasa kile chombo ambacho maholi ni namna ya kama chombo cha muziki aina ya bomba, sio kucheza. Tumeambiwa msifuni Bwana kwa kucheza kwa kurukutu kurukutu pepe kurukutu pepe pepe motoni, jehanamu linakuhusu. Kwenye ibada, approach ibada intelligently, intelligently, sio kienyeji. Sasa hii nyingine sina, kwa nini hii inakataliwa hizo vitu kama hivyo vyote hivi hapa? Sitasoma yote, nisome tu kimoja hapa tu. Si mtasoma kwenye vitabu huko, wale waliopata mtasoma tu. Niko ukurasa wa 98, wale waliokichukua kitabu 98. Anasema kwamba malaika wanavinjari karibu na nyumba ambamo vijana wanakutana. Kuna mfumo wa sauti za vyombo vya muziki. Wakristo wanakutana pale, lakini unasikia kitu gani pale? Ni nyimbo za pambio za kipuuzi tu zisizostahili kuimbwa katika ukumbi wa ibada. Tazama, malaika watakatifu hukuja mbawa zao karibu nao, ndipo wale walio nyumbani hufunikwa gizani. Kisha malaika huondoka pale, nyuso zao zikijaa huzuni, wanalia. Haya niliyaona mara nyingi yakitokea kati ya makundi ya watunzao Sabato. Ni Ellen G. White huyu, Mungu alimuonyesha. Na kipindi chake ilikuwa ukisoma kile Selected Messages Book 2 ukurasa wa 36 mpaka 42. Walipambana, wakapambana. Ellen G. White yupo. Haya haya, to paka cha chaka cha ndom cha haya haya. Wakapambana, yuko hai. Wakayapeleka chini. Mungu akamuonyesha akasema, sawa, lakini wakati wa mlango wa rehema unapokaribia kufungwa yatarudi haya. Na sasa amerudi kwa kasi kweli. Sio kanisani kwetu tu, yani hata huko nje huko ndio yenyewe huko. Nenda Jumapili ukaone kila kanisa kwenda kule. Zamani mimi nasema tu wazi, Waromani walikuwa na ibada ya muziki imetulia sana. Waromani Katoliki. Na White katika kitabu cha Great Controversy amesifia muziki ule wa Katoliki ulikuwa unapigwa wa zamani ule, kwamba ulikuwa ndio wenyewe umetulia kimya, na unajua wazi kwamba hapo ni ibada. Hata walevi walikuwa wanajua kwamba hapo ni ibada, ikianza kupigwa ni ibada. Ila sasa hivi nao wamechangamuka. Sijui mapadi wangewasaidia warudishe wale watu kwa kweli. Wanaona wameanza kuona wanacheza, wanaruka, wanafanya nini? Anasema hayo yote yatatokea wakati mlango wa rehema ukaribu sana kufungwa. Na ndani ya kanisa letu msifike hapa vijana wanaimba wachezi, lakini nimeishi mahali fulani mimi. Shule ya Sabato haipo, lesoni haipo. Wao wanakuja hapo tu. Ni dansi moja kwa moja, alafu nahubiri kidogo mwishoni, wanadansi wanaondoka. Nikasema hapa siwezi kusali hapa mimi. Nilikuwa nasali kwa wazee ambao walikuwa wanafanya kazi katika madirisha mbalimbali, ndio wenyewe kule kumetulia kimya. Na muziki umetulia kimya. Hii inapopigwa hii rock samba. Wengine hawajui, hata kanisa limekataa, mwongozo wa kanisa kwamba muziki wa rock no. Wengine hawaelewi. Wanasema sasa ni upi? Ni hii chikichi chikichi dum chikichi dum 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 dum. That's stupid. Very stupid. Na hiyo ataongoza mchungaji tu kwa na mzee wa kanisa ambaye hajui Mungu anasema nini kwenye vitabu kule, atakubaliana na hayo. Sio mimi. I don't like it. I'm very uncomfortable naposikia wakati mwingine hivi. Very uncomfortable sasa sijazungumza kwa kweli. Very uncomfortable kwa sababu Mungu hataki. Malaika hawataki. Inapopigwa hiyo malaika hao wanaondoka bio.
Tena wanalia. Pastor Izungo alihariri kitabu hiki na Gage wakahariri wakapitia humo. Izungo akanifuata akasema, mchungaji, nenda kafanye utafiti kwa nini malaika wanatoka? Kwani ondoka unalia kwa nini? Nenda. Kwa kweli nilikuwa nimechoka sana. Nikatulia, nikaacha, tired. After 1 year, mwaka umepita, nikarudi. Nikaenda kufanya tena utafiti, kwa nini malaika wanatoka? Na malaika akitoka, Roho Mtakatifu yupo. Afanye nini pale? Nikaenda nikachimba, nikaingia ndani, nikasema aha, asante mchungaji Izungu amenisaidia. Na nikamshukuru Mungu wa mbinguni, na nikaiandika imo kwenye kitabu humo, nimeandika, ila siwezi ni ngumu, siwezi kuisema mbele ya mkutaniko uliochanganyika, siwezi. Ila kwa kifupi tu, nasema kwa kifupi sana, neno moja tu, ni muziki wa ngono. Nafikiri mmesikia, si mmesikia hilo? Kama hujasikia utaniona baadaye. Ni muziki wa ngono. Na ndio maana malaika wanatoka, Roho Mtakatifu anatoka. Alafu giza linaingia hapo sasa, shetani anajaa hapo sasa. Ndio sema amina, mwende mbali, wanaongozwa na ibilisi. Mnawasukuma watoto wenu kwa mwende mbali, waende mbali kwa ibilisi. Usishabikie mambo ya kienyeji, usishabikie. Unaposema amina kwenu ni kwamba hilo linatoka ni la kiroho hilo. Una hakika kwa maandiko. Sio kienyeji. Sio kienyeji. Sasa wazee wenye umri wa miaka 55, 55 hapo. Wakitoka wengine au labda mnaweza kanikuta pale tunapokula chakula pale, nitafafanulia zaidi. Siwezi kulifafanua hapa, ni zito, ni gumu. Nimesema tu neno moja, ngono, nimeishia hapo, sitaki kuendelea. Ni zito, ni gumu. Gumu sana. Na ndio maana malaika wanatoka. Vijana nawaambieni, maana vijana mna msimuko. Na najua wengine vijana wengine hapa watakuwa wamekasirika kweli. Hili chungaji limetokea wapi? Mbona wachungaji wengine hawako namna hiyo? Mimi siendi kwa wachungaji wengine wakoje, naenda Mungu anasemaje? Basi siwezi kuja kuhukumiwa nipotee milele kwa sababu ya kufikisha pumba mbele za watu. Mungu anisaidie, siwezi. Kila ambacho sikifahamu siwezi kukisema, sikifahamu. Ninachokifahamu nitakisema makanisani, majumbani mwangu nakisema. Nakisema. Tusipoteze watu ndugu zangu, wahubiri, walimu wa dini. Tusiwapoteze watu ambao Yesu aliwafia msalabani kwa kuletea pumba, na wengine tunajua kabisa ndani ya mioyo yetu kwamba hili halikubaliki, lakini ili kusudi ninyi mtukubali, tunasema haina ubaya, songeni mbele. Na wakati mwingine hamjui tunawapendezesha ninyi. Katika kitabu cha Prophets and Kings chapter ya 10 utalikuta hilo. Nasema wale ambao wana mahubiri yale laini ya kupendesha watu pale wana ya kwao, na sisi tuna ya kwetu. Hata kuwaofendi ninyi, hata kuwaofendi kabisa hatutaki, kwa sababu tuna malengo yetu. Wakati mwingine tunataka vyeo, mtupende, mtuchague, tuwe katika ofisi. Ndio hilo. Kwa hiyo tunapamba pamba, haina ubaya. Mmeimba vizuri sana, Mungu abariki sana. Lakini Mungu, malaika wametoka. Wametoka, wamekimbia. Mungu huko mbinguni amekasirishwa sana. Lakini mimi nataka niwe mwenyekiti wa Southern Highland Conference, kwa hiyo lazima niwapambe watu, niwapambe. Kwa hiyo vyote vile. Nafikiri hata baadaye tutaruhusu hata kuzini kwamba zinini tu, zinini. Maana mtampenda sana mchungaji na anasema zinini, zini sana, zini sana. Kumbe mwenzenu na malengo ya kuingia katika ofisi ya Southern Highland Conference kwa mwenyekiti Mwasomola huyu. Malengo ya Mwasomola ni malengo ya kwenda mbinguni, mimi malengo yangu kuingia kwa mwenyekiti wa Southern Highland Conference. Kwa hiyo zini sana. Ukiona mwanamke anakusumbua, acha, chukua mwingine. Kaje wewe nenda ukachukue talaka mahakamani, ukichukua talaka tutakufungia ndoa nyingine hapa. Nasema huyu kwa kweli mchungaji ni wa kiroho, ni mshenzi.
Najua niko kwenye YouTube na I don't care. Lazima kanisa liambie ukweli wote. I don't care. Najua. Tuache ushenzi. Tuwaambie watu ukweli ambao Kristo ameutoa. Yeye ndiye aliyewaumba, yeye ndiye aliyewafia msalabani, yeye ndiye mwokozi wao. We must tell them the truth as it is in Jesus Christ. Lazima. Ninawasini vijana wangu, nawasini. Wengine huenda hatutaonana, labda nitakuwa nimeshakufa na kukwenda huko, labda sijui. Hataonana. Ninawasini vijana, mgeukieni Mungu. Acheni injili za mdomoni mwa watu. Chukueni injili ya Kristo mwana wa Mungu, ambaye sio kwamba anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli kwenye neno lake. Najua watawapambeni tu, watasema kwamba tunamfahamu Mwasomola, si mnafahamu Mwasomola na yeye amechanganyikiwa yule. Na ndio maana tulimforce kustaafu. Staafu upesi. Na mimi nikasema sipambani, nikatoka. Kaenda pembeni hapo. Songeni mbele wananchi. Nendeni na ushenzi huo. Vijana wangu nimewasikiliza. Hii kwaya ya Light Bearers. You are performing. Mnaimba vizuri. Na waliona kwenye YouTube wasema wanaimba vizuri. You are performing. Acheni majinga yale yalikowaambia kuwarahisishia dini, yaache. Mwenye dini alisema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, hakusema ni pana. Yaache majinga yaliyomo ambayo yanarahisishia dini, yaache. Ninamshukuru mwenyekiti wa General Conference Ted Wilson. We! Hayo hayataki kabisa. Hataki. Na amesema wazi kabisa sio kwamba rock music ni kwa ajili ya night club na let it stay there. Bila shaka mmewahi kumsikia wakati mwingine. Hiyo ibaki kwenye night club huko, sio kanisani. Sio ilege, sio hapa. Hapa ni Kristo mwana wa Mungu. Mungu aliumba mbingu na nchi peke yake. Sasa hatuwezi kuleta mambo ya ajabu humu, kuwachochea watu wafanye vitu vya ajabu mwilini yao mwalimu. Nataka kujaribia kuingia kwenye kule huko sisemi. Sisemi. Nitakuta wazee miaka 55. Mkitaka noni yuko wapi? Mtaka mbaki hapa au twende nikawaambilie pale kwenye tunapokula chakula. Tubaki hapa wazee au tufanye nini? Twende pale miaka 55. Si 50 anakuwa ni mzee, ni miaka 50 kweli naye? Tena ningetaka wanaume tu. Ningeomba wanaume tu. Akina mama msije, nitakwama. Nitakwama. Ni wanaume tu 55. Nani? Karibu na mahema. Basi mtakuja hapo. Mimi I don't care ni wawili, watatu namna gani, ni muda mfupi tu. Muje pale niwaambie ushenzi huu wa rock music, kwa nini malaika wanakimbia? Kwa nini wanakimbia? Nitawaambia hapo. Sasa wengine mtanisamee, wengine mkasome kwenye kitabu mtapata humo humo tu. Ila pale nataka nifafanue kidogo tu, mtapata kwenye kitabu humo, na ukiipata gumia gumia humo humo, usiziongee sana. Muabudu Mungu katika roho na kweli. Na ibada hiyo Mungu anaikubali. Sio ibada ambazo zimebuniwa na wanadamu zinazochafua utukufu wa Mungu. Ninauliza kanisa, wangapi wanatamani kwamba wamwabudu Mungu katika roho na kweli na ibada yao ikubalike mbele za Mungu? Wasimame. Wanasema wanataka, yani sincerely from the bottom of their hearts. Nasema Mungu nisaidie nikuabudu nyumbani kwangu, sizungumzie kanisani tu, nyumbani kwangu, katika maisha yangu mimi mwenyewe, ni kuabudu katika roho na kweli. Na mwongozo wa kanisa unasema tutumie muziki mzuri hata nyumbani mwetu. Zile CD zile mlizoziweka kule nyumbani kule, hata kama ni za kwaya ya Wasabato zikapiga hiyo, ni mbaya kwa taarifa yenu. Na unaandaa watoto kwa kitu ambacho nataka kuwaambia wale pale, unawaandaa vizuri kabisa. Kuna ndugu yangu Saidi, naomba aje hapa mbele. Saidi yuko wapi? Pamoja na mke wake.
Umesimama kutaka kufanya matengenezo mbele za Mwenyezi Mungu. Ukienda kinyume cha hayo, umesimama kwa laana yako au kwa baraka yako. Laana katika familia yako, laana katika maisha yako mwenyewe, au baraka katika familia yako na familia. Kama umeamua kutengeneza, tengeneza kweli, na Mungu atakuwa nawe, na ibada yako ataikubali kama alivyokubali ile ya Habili. Mungu akubali ibada ambazo zinabuniwa na wanadamu, anaikubali ibada ambayo yeye mwenyewe ame-instruct, fuata hivi. Saidi, Bwana Saidi, utaomba. We mchungaji, njoo hapa mchungaji wewe. Kinani huyo Mbonea yuko hapa? Mbonea yupo? Mbonea njoo hapa. Saidi ataomba, atatangulia. Mbonea utamalizia, njoo karibu hapa. Huku kwangu huku. Utaomba na muombe sincere kabisa. Mungu aweze kuwabariki wale watu ambao wameamua kwamba katika maisha yao watamwabudu Mungu katika roho na kweli, na sio katika mawazo ya watu ambayo hana maana yoyote ile zaidi ya kumpoteza mtu kumpeleka jehanamu. Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana jioni ya leo. Asante kwa kutupatia neno lako ambalo linatuonyesha ya kwamba tunahitaji kuishi katika roho na kweli. Na neno lako linasema ya kwamba Bwana, wewe unahitaji watu wa kuabudu katika roho na kweli. Tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji ambaye amesimama mbele yetu na kutuletea neno lako la uzima. Tunashukuru kwamba neno hili limeletwa kwa namna hii. Inawezekana limegusa mapungufu yetu mbalimbali katika maisha yetu. Baba, tunakusihi uturehemu na kutusamehe. Jioni ya leo naamini kabisa ya kwamba tumesimama kwa miguu yetu hapa tukikubali ya kwamba kwa kweli tumepungua. Na sisi wenyewe hatuwezi tukasimama katika roho na kweli tukakuabudu katika uhalisi huo. Ninakusihi sasa tuwezeshe, kwa sababu neno lako linasema utatuwezesha kufanya yote katika wewe unayetutia nguvu. Tunaamini kwamba jioni ya leo kila mmoja aliyesikia neno hili atatoka amebarikiwa na akikusudia kubadilika katika maisha yake, kufaa kwa ajili ya ufalme wako. Kwa ajili ya mchungaji huyu ambaye amesimama kwa ushujaa kabisa kutuletea neno hili, na kusihi ukamtendea yaliyo mema. We pamoja nasi jioni ya leo, tunajikabidhi na mwenzangu anapokwenda kuzungumza nawe, Baba akatusikie, kwani tumekuomba katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amen.
Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ile nguvu ya Roho wako Mtakatifu ambaye imetuvuta hadi tukaja katika maeneo haya ya kambi, kwa sababu una makusudi ya kutuokoa. Tumesikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako. Ninaomba kwamba ukafungue masikio yetu ya kiroho, kwa sababu tumetamani utubadilishe, ndio maana umetuleta hapa na umetusimamisha kwa sababu una upendo nasi. Tusaidie sasa kwa ajili ya maisha yetu, lakini kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu unaoangamia katika wakati huu. Sasa kwa sababu kama mwenzangu alivyosema, hatuwezi, ila tunahitaji nguvu yako ya kubadilisha, maana tumekubali kubadilika. Lakini zaidi sana tunachokuomba, siku utakapokuwa umeonekana mawinguni, sisi pamoja na tuliohubiri tuingie katika ufalme wako. Tuna imani kwamba umesikia maombi yetu na yale ambayo tukiyaomba, lakini mahitaji yetu tupatie kadri ya mapenzi yako, maana tumeomba kupitia aliye mtakatifu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kila anayeamini aseme amina.
Amen. Amen. Kiongozi wa kambi yule anahusika.